Na zoezi letu limekuwa kama ni utamaduni ambao tumeanza kuutumia kwa sasa kutokana na hali ya uzalishaji wa taka kwa nyingi katika manispaa mjini. Sasa tukaona kwamba kitendo cha kukaa siku tatu au siku mbili taka zinakuwa zipo nyingi sana, na ili kuweza kuondoa tatizo hili la taka, tukaona kwamba bora tuanze kufanya operation katika majaa yetu ambayo yapo, na lengo kuu ni kuondoa taka. Ili tuweze kufanikiwa kuondoa taka, tuendelee kufanya operation. Na lengo letu si kuendelea kuwakwaza wananchi kuweza kuwekea taka, hapana. Lakini kitu kikubwa ambacho hadi sasa kinachotusumbua ni magari. Kama mnavyofahamu, baraza kidogo tuna magari yetu yashapita na muda, na maana magari mengi ni mabovu, na maana kutokana na uchakavu wa magari, kitu ambacho kinachochangia au kinachosababisha kwamba kuwepo kwa taka nyingi maeneo mengi ya wilaya mjini. Sasa kuweza kuliondoa hilo, tunaamua kufanya operation.
Chetu kiko pale pale, serikali iliangalie jaa hili, wananchi nasi tushikamane, tuhakikishe usafi ni jukumu letu, tusitegemee manispaa tu. Usafi unaanzia nyumbani, usafi mtu unaanzia kwake. Nchi za wenzetu kutupa taka ni kosa, kosa kubwa kweli kweli, na faini ni kubwa sana. Lakini ukiangalia hapa taka zinatupwa ovyo kweli. Tunaomba serikali na wananchi wote tushikamane kuhakikisha jaa hili linabaki safi.
Wasitupe takataka chini. Wanapokuja na makontena ya takataka, basi watupe kwenye kontena la takataka, kwa sababu hii itarahisisha zoezi zima la kuondoa hizi takataka kuliko kutupa takataka chini na kuzagaa. Pia hii inaenda kuharibu ama itaathiri afya zetu sisi ambao tunakaa maeneo ya hapa, si nzuri. Kwa hiyo.